Tuendelee na taarifa nyingine. Watu watano kati ya 13 ambao walifariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Masii wamezikwa mapema hii leo katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos. Tano hao kutoka familia moja walipata ajali hiyo walipokuwa safarini kulipa mahari ya mtoto wao. Dereva wa gari hilo anadaiwa kupitisha idadi ya watu ambao waliostahili kusafiri huku akiwa analiendesha gari hilo kwa mwendo wa kasi kabla ya breki za gari hilo kufeli. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Katika uwanja wa shule ya msingi ya Kangundo AIC, biwi la simanzi lilitanda, huku jamaa na rafiki ya wale watu watano kati ya 13 waliofariki tarehe 5 Aprili katika ajali ya barabarani kwenye daraja la Isuvuni, barabara ya Masii na Tawa.
Ndukoke waitie.
Hapa misa iliandaliwa kutoa mkono wa buriani kwa waliopoteza maisha yao.
Hawa watu wa traffic hakuna kazi kubwa ingine wanafanya isipokuwa kuokota pesa na kuweka kwa mfuko.
Waliofariki walikumbana na mauti yao pale walipokuwa safarini kupeleka mahari ya Isabella Nthema ambaye ni mkewe wa Albert Muasia. Safari hii iliwatumbukia nyongo baada ya breki ya gari hilo kufeli na dereva kushindwa kulidhibiti. Pigo kubwa likiwa kwa Albert aliyepoteza wazazi wake Peter Muasia na Beatrice Mweni na watoto watatu waliosoma shule ya Bridge Academy Kangundo.
The government need to rethink on restructuring and reengineering what kind of roads we need in this country. Enough is enough for Kenyans to continue dying on the issue of road accident.
Mazishi ya familia ya Albert Muasia yamefanywa hii leo katika eneo la Mayuni Kangundo, huku mazishi ya wengine watano yakiandaliwa katika maeneo mengine. Halmashauri ya Kitaifa ya Usalama na Usafiri imeipokonya kampuni ya mabasi ya Makataa Sacco leseni ya kuendeleza shughuli ya usafiri,
Hatuwezi kuwa na magari ambayo inatembea na impunity ndani yake.
wakisemekana kutozingatia kanuni ya barabarani katika shughuli zao za usafiri. Saida Swaleh, KTN Leo.